Moyo ameandika Lukuga kwa asilimia 85, akibisha hifadhini maneno yake. Ni maneno ya Baba Levo ambaye ameweza kufunguka tena baada ya maneno ya kudai kwamba wimbo wa Power wa Mbosso aliuandika asilimia 50 ni Diamond Platnumz, na baadaye ikaonekana video clip wakiwa studio, huku Diamond akiwa anamsaidia jinsi gani ya kupita na mistari kwenye melody. Lakini safari hii Baba Levo amekuja na nyingine tena kwa kudai kwamba ule wimbo wa Moyo ambao aliimba Mbosso miaka 2 iliyopita, basi ule wimbo asilimia 80 uliandikwa na Diamond Platnumz, ambapo katika maelezo hayo ambayo aliweza kuyazungumza Baba Levo alidai kwamba kama Mbosso mwenyewe anabisha basi aweze atakuhifadhi maneno yao, kuna siku atakuja kuyakumbuka. Kwa mjibu wa Mbosso mwenyewe alidai kwamba kama Baba Levo ataendelea kuongea hivi hivi, basi nitaamini hayo maneno anazungumza kama chawa wa Diamond. Kwa hiyo ni maneno ambayo anazungumza Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba Moyo Lukuga kaandika asilimia 80, akibisha hifadhini maneno yake, huku Diamond Platnumz naye akiwa ametoa msimamo wake kwa kudai kwamba hana msemaji yoyote katika familia yake au kwenye shughuli zake anazozifanya. Hivyo ukiona mtu anazungumza kitu chochote, basi wajue anazungumza tu, na mtu akimwamini basi atakuwa ni mjinga, kwa kuwa yeye hana mtu ambaye anaweza kumsemea kitu chochote kikitaka kusemwa, basi yeye atakizungumza yeye mwenyewe na watu wamwamini yeye kama yeye, hamna mtu wa kuweza kumsemea. Hii ni baada ya kuweza kudai kwamba Mbosso hana shukrani kwa kuwa alimsaidia kuandika wimbo wa Power, lakini baadaye Mbosso hakukana wala hakukubali kwa kudai kwamba anasubiri aseme mwenyewe Diamond Platnumz. Ndipo ambapo ukurasa wa WCB Wasafi ukaweza kuvujisha video ambayo akiwa yupo kwenye studio za S2kizzy akiwa anamsaidia, na Baba Levo akajibu kwamba Mbosso alibisha. Mmeona ile video ambayo imeweza kupostiwa, ni video ambayo inaonyesha kweli aliweza kumsaidia, lakini akaweza kuenda mbele zaidi na kudai kwamba ule wimbo wa Moyo basi Mbosso aliandikiwa na Diamond, aliuandika Diamond kwa asilimia 85 ya wimbo wote na Mbosso aliandika asilimia 15 zinazobaki.